Kwanza nitumie fursa hii kuwakaribisha mwaka wa kwanza, na kwa upekee kabisa niwakaribishe sana wageni kutoka vyuo shiriki ambao wamekuja kushuhudia matukio haya mawili. Ni tukio la msingi ambalo linatuwezesha kupiga hatua moja na kushirikiana katika mwaka wa kitaaluma tukiungana kama vyuo vinavyotoa elimu kwa kada za elimu ya kati. So you are warmly welcome and feel at home. Secondly, niwakaribishe first year ambao kwa uchache mnawaona hapa, wengi nimeshapata kuwafahamu, lakini ningependa kuwahusia eneo moja tu kwamba wamekuja kwa lengo maalum la kitaaluma. Chuo sio sehemu ya matembezi wala sio kituo cha utalii. Ni sehemu ambayo unakuja kwa lengo maalum la kupata taaluma na ambayo safari yake wala sio safari ya kitalii, ni safari yenye uchungu fulani na juhudi kubwa inahitajika ili kuweza kufikia malengo yaliyokusudiwa. Mwisho, niwatakie heri katika hafla hii, nikiamini kwamba itaenda kwa amani na utulivu uliokusudiwa na itafika mwisho kwa salama, kwani sio tukio la kwanza kufanywa katika taasisi yetu.
Yule ambaye tunasema anaajiriwa mwaka wa kwanza anaanza kufanya juhudi katika kile ambacho kimemleta chuo, anaanza kuonesha nidhamu, anaanza kufanya yale yote ambayo atamfanya awe ni mtumishi bora. Na ndio maana nikakwambia Denisi alikuwa mwanafunzi wetu, kwa juhudi aliyoionyesha wakati anasoma tulikuja kumwajiri, akawa ni mtumishi, na baadaye akaamua arudi tena kwa ajili ya kusoma, akaacha kazi akarudi kusoma, na ikitupendeza pia tutamrudisha kwenye ajira. Tumesema age of majority ndio wakati wa mtu anafanya maamuzi ya maisha yake. Either uwe una shida za maisha au uwe na furaha ya maisha, unaanza kuitengeneza kwenye age of majority. Kupanga ni kuchagua. Changamoto ya ajira iliyopo kwenye nchi yetu inatufanya tuzinduke sisi kama vijana, tuanze kuyafikiri maisha sasa. Kama una jambo lolote la ziada ambalo unaweza kulifanya ambalo halitaharibu mfumo wako wa kusoma, lifanye sasa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipa hichi kibali au kunipatia nafasi ambayo nimeweza kuwa siku ya leo ya kuweza kuwa rais wa serikali ya wanafunzi na wanafunzi wa Paradigms Institute of Dar es Salaam. Naamini bila mipango yake leo nisingekuwa hapa. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa kunipa hiyo nafasi, lakini pia nawashukuru wanafunzi wote mliojitokeza siku ya kupiga kura, tulioko wote kuanzia kampeni zinaanza mpaka zinaisha, mliojitokeza kupiga kura kwa wingi wenu mkanichagua mimi hapa kwa kuniamini kama naweza kuwa rais, na hatimaye nimefanikiwa kuwa rais. Nawashukuru sana.